Mame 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 mino Kiokoteniano aka sauti mbilino, aminia habari mnayo. Ukisikia mi Kiokote usizani story. MC anafuga rasta, mi navaa bashori, napata love kwa mashori, bonge la story, programu shughuli gudi kufanya mambo. So unajua Dubai nilipanda ndege na soda mpaka Molo kama YP na Chege, shakwa dosi shakwa bosi, of course nimerudi na mihela mchuzi, polisi watakunywa chai, masela atatesa, mademu atanipa hai, mimi nitabwa papasa. Hivi nani katoka Dubai? Kiokote yo. Yo, what's up nigga? Kiokoteniano aka sauti mbili niano 27 sheria haipingwi. Ama vipi wanangu? Salute, usibanduke, usiondoke. Habari mnayo. Kiokote by the way ni jina ambalo nimelipata 2007. Nimeanza mziki 2007 mpaka hapa nilipofikia, na mziki wangu ulikuwa na vikwazo vingi, chanjari nyingi, mito mingi, yani msitu uliokomaa chanjari kiufupi. Kama unaelewa, kama wewe ni Mtanzania na ni Mswahili, unaijua Kiswahili chako vizuri. Nilianza mziki kipindi niko Kenya, Mombasa, kuna sehemu inaitwa Ukunda, na meneja wangu wa kwanza kunimeneji mimi kwenye mziki alikuwa anaitwa Sir Malcolm P, kwa sasa ni marehemu, rest in peace, mbele yake nyuma yetu. Na ni mambo mengi ambayo nimepitia kwenye mziki tangia nasoma nafanya mziki, ila kwa bahati nzuri baada ya marehemu Sir Malcolm P kuja kunipa big up, kuja kunisupport kwenye mziki, ndo nikaanza kutoa nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Kiokote. Ila nilikuwa sijiiti Kiokote, nilikuwa najiita Lil Moisture. Lakini baada ya kupiga ngoma ya Kiokote, Mungu akajalia, alhamdulillah, namshukuru Mungu, na hii wapi Uganda, nchi tofauti, nyimbo ikawapata mashabiki, yani nyimbo ilipenya vizuri na watu waliisikiliza, na pia namshukuru Mungu nilipokelewa vizuri kwa mikono miwili, yani mpaka hapa nilipofikia. Na pia nimshukuru sana Mr Blue, kama Mr Blue, unajua ni msanii ambaye nilikuwa nakutana naye sana Nairobi wapi. Nimshukuru pia Juma Nature. Juma Nature amenilea sana kwenye mziki. Bila aka Kiroboto nisingekuwepo mimi Kiokote. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nature amenifunza mambo mengi, amenifunza subra, amenifunza uvumilivu na pia amenifunza kupata kitu na kuishi na watu. So tegea, kuna mambo mengi sana mazuri yanakuja kwako kumuhusu ama kunihusu mimi Kiokoteniano aka sauti mbili niano 27 sheria haipingwi. Bonge la toto limenishika fulu majegeka nalota kwenye ndoto. Niambie mama, nataka motoka ama ndege ya kupaa? Ndege ya kupaa, habari unayo. Kitu kama hicho. Ukija kwa aka Kiroboto aka mimi aka Nature, mzazi aliyenilea kimziki na kunikuza. Yaani mimi nakwambia kibongobongo, mimi katika wasanii ambao nawakubali kindakindaki, yani mpaka kufa kwangu, Juma Nature, Sir Nature, Kiroboto, msitu wa vina. Ngoja nipige nyimbo yake moja ambayo ndo inaitwa, alifanya na Squeezer. Naipenda naikubali hiyo nyimbo, Konki Master. Kwa ubashira hasira mimi naja nakomesha vina, mimi naja kwa mapanga na maruku na mateke na wazungu na mablaki wote wanapati. Eh bwana, wewe chunga. Nikizungumzia kuhusu mziki wa rap, mziki wa rap unalipa. Unaona? Inategemea jinsi gani utavyobeba ule mziki wako. So unaenda tu unaimba kwamba uonekane unaimba rap. Sawa, utaonekana unaimba rap, lakini je, rap yako iko kwenye, yani iko kwenye vizingiti gani? Nakupa mfano mdogo. Muangalie mfano mdogo Fid Q. Rap ambao ameianza yeye long time kitambo, ama Professor J, imemlipa na rap imemfanya Professor J mpaka kuwa mbunge kwa sababu ya rap inaelimisha. Na bila ya rap Tanzania kusingekuwa na Bongo Flava.
Au mengine ni vitu tu watu wanaekelea ekelea, sijui kuna hichi, kuna hii, kuna singeli, ni vitu ambavyo vimekuja sasa hivi, lakini rap ni mziki mwingine mtamu, mzuri, unaelimisha. Na pia wengi wanalalamika wasanii tofauti tofauti kwamba mziki wa rap haulipi, watu wanaimba. Amna, mziki wa rap unalipa vizuri. Can you look me? You see me, nigga? Hii yote ni rap. Rap imenifanya mimi mpaka niko hapa. Unajua rap inakupendezesha. Rap ni imani, rap ni rasa, rap ni aire. Kwa hiyo mtu yoyote akikwambia kwamba rap hailipi, muongo bwana huyo. Rap inalipa vizuri sana. Yaani rap ina pesa kuliko hata hiyo Bongo Flava ambayo unaifikiria kitu. Kwenye msafara wa mamba kenge pia mmo, niongeapo kama mamba, naonyesha wangu msimamo, sina itikadi za kishamba, so mtu kujigamba, rhyme zangu nadondosha like Francis Cheka, jabu zangu nanyoosha, na mimi mtabwebweseka, swagadoni kama ngosha, ipo siku mtaniteka, sometimes nacheka, sometimes nakula ngumu, siogopi kuteseka, naangana kwenye game, nawapa hai machizi wangu kabla sija kuwa marehemu. Wanga bora mkizaliwa mbele nwalishe karanga ili mwache kusengenya, na hizo mbavu changa one day nitazitekenya. Mlibanduka bandu bandu bandika bandu bandua, eti je ama shoda mnakuja mnaniiga alafu nyie mnapotea. Na hizi ndo hizi mbili zopshinda fisi, nimecheza karata dume kali kamata nikalikata jos laleta utata, nishusha bendera maana naanzisha msafara, na upenda ubechela hila mimchache wa hela, kwa bashasha na uzima ujue mimi ni mtu mzima. Ngoja nishike mic na tupa madonga kweli, na tikisa umati paka watu wanakubali mimi ni mtu uliokomaa, aukati kwa msumeno wala kwa msumeno njaa, unapanda mimi navuna, unaugua mimi napona, fata mi kwani mbele mimi naona, mboni yako changa yangu imesimanga kama tunu za uganga, mimi ni mwanga. Nilivuka bahari nikachana chanjari nikapona kwa mbuga kama zari. Habari mnayo. Eh bwana, mimi ukinitajia kuhusu Diamond, eh bwana, unajua umenifuata mimi kama mimi kiokoteniano. AKA mbili ni ano, umenifuata mimi. Kwa hiyo ukiniambia kuhusu Diamond, kila mtu sasa hivi ana maisha yake ya kimziki. Diamond ana mafanikio yake, ni bidii na juhudi yake imemfanya kuwa pale. Kwamba hata mimi nikifocus kwa bidii na juhudi, I can. Yaani naweza nikawa juu zaidi ya Diamond. Yaani hiyo imani niko nayo baba la baba. Na sio kama wasanii wa hip hop hawana mafanikio. Wasanii wa hip hop wana mafanikio mazuri sana. Na ukisema kwamba unataka kupima mizani wasanii wa hip hop ama na wasanii wa Bongo Flava, tambua kwamba hip hop inachambua akili, inaelimisha na inajenga jamii kiujumla. Na Bongo Flava pia inajenga akili. Lakini inajenga vipi kiakili? Mtu anaimba love, malavu davu, unaona? Mfano mdogo, wewe jiulize Diamond katoka kwa staili gani? Si hizi hizi tu kanyaga kanyaga watu kanyaga kanyaga twende. Kanyaga kanyaga kitu. Umeona? Ukija kwa nani? Mwangalie mfano mkubwa ambao mimi nakwambia, mwangalie 20 pa, asilimia ile ile 20%. Ni msanii mzuri, ni mtunzi mzuri sana yule pale. Mwangalie Afande Sele. Kila mtu ana mafanikio yake, lakini wengine kama wengine hawapendi kuyaonyesha mafanikio yao wapi yalipo. Nikupe mfano mdogo wa Mr. Blue. Mr. Blue ni msanii mzuri sana wa Bongo Flava na pia hip hop anacharaza vibaya. Lakini mafanikio yake hata siku moja hujawahi kumsikia anatangaza kwamba hii hapa nyumba yangu, ili hapa gari langu, sijui nini. No. Ni mtu mwingine ni cool, alafu ni man cool, ni mtu mwingine wa kutulia, sio mtu wa kujitangaza tangaza. Kwa hiyo hip hop ni kitu ambacho kiko personality, kiko moyoni mwako, kiko moyoni mwa yule msanii mwenyewe. Kama ni mafanikio, sio mafanikio, ye mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumzia kuhusu hilo jambo, nadhani nyinyi wenyewe mnaelewa. Inategemea na msanii mtazamo wake yuko vipi. Wasanii wa hip hop mbona wengi, wakina Young Dee, Young Killer, Mwanza Mwanza, wote wana mafanikio. Na kwa nini wewe useme kwamba sanaa ya hip hop haina mafanikio, Bongo Flava ndio ina mafanikio? Utanikosea baba la baba, nitakupiga kiduchi. Lazizi wobani mchumba, una kasolo mola kakumba, kiuno kama godoro unakatika. E bwana, msanii ambaye namkubali mimi hapa Tanzania ni Chidi Benz King Kong, mtoto wa Ilala, Dar es Salaam, stand up, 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 put your hands up. Ni msanii ambaye natamani hata kesho nifanye naye collab.
Kwa sababu namkubali, yani namkubali vibaya mno, namkubali leo kesho, ila one day yes, Mungu atajalia. Na sio kwamba sijawahi kukutana na Chidi Benz Rashid, sijawahi kukutana naye sehemu tofauti, lakini ile tu kwamba ile tu, kukaa chini na kuongea, kupangilia harakati za mziki ndo bado hatujakaa, lakini kuonana tu different places tumeonana nini ile tano wagwan maniga watu saluti kibuti aminia. E bwana, wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Kiokote ana kipaji kikubwa, Kiokote ni msanii mkubwa, ana uwezo mkubwa, na kwa nini link yake iko chini? Sio kwamba link yangu iko chini. Unajua maisha, usifananishe andazi na kitumbua. Andazi ni andazi, kitumbua ni kitumbua. Kiufupi, yani nilikuwa niko busy na elimu, yani elimu ilikuwa inanipeleka mbio. I hope nishawahi kuambia kwamba kuna interview fulani nilifanyaga, nishawahi kuhojiwa. Elimu ilikuwa inanipeleka mbio, na wacha mbali na elimu, majukumu ya kifamilia. Na baada ya kama mwanzo nilivyosema, baada ya kufariki Sir Malcolm P, alikuwa meneja wangu, alikuwa ananimeneji kwa kila kitu. Baada ya kufariki yeye, nikaona ngoje kwanza ni stop kimziki, nijipange. Kwa hiyo kuanzia 2013, 14 nimesema najipanga mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu niko sign ndani ya MTB Music. Unaona, nashukuru niko kwenye mkataba wa MTB Music, nimesainiwa pale. Niko mimi Kiokoteniano, yuko Naomi Mziki, tuko wawili tumesainiwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Producer pia yupo, kuna Sugar Tony producer. Studio iko pande za MTS Segerea Mwingo. Ukishafika Segerea Mwingo aka Jelango, yani jela, oya, sio poa. Kwa hiyo mziki wangu sasa hivi mpaka ulipofikia kwamba nimeamua kuvaa magwanda, kuingia kwenye jeshi ama kuingia kambini, kuingia kwenye msitu, kuchakalika. Sasa hivi ndo nimeanza rasmi. Nimeanza rasmi, nishawapatia Lete Tupete iko YouTube, Apechialolo iko YouTube, na pia ukitaka naniliu filamu ndogo ndogo za TikTok za kuweka utazipata pia kupitia Mkojani Gang. Yuko Kamugisha, yuko Chumvi Nyingi, wako wasanii wengi, Mangwende, unaona, wako wasanii wengi sana ambao nimefanya nao kazi. Kiufupi nimerudi kwenye game. Nimerudi kwenye game, nataka niwe ile zaidi ya Mondi. Nadhani mmenisikia. Nataka kuwa nani zaidi ya Mondi. Na kwa uwezo wa Mungu hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Lazima Mungu akijalia na mimi nitafikia pale. Lakini sio kwamba eti Mondi amepata, Mungu amembariki, mimi nikaweka chuki. Napaswa kuweka chuki kwamba chuki yangu kwa maendeleo. Yule amenunua kiatu kizuri Diamond, mimi nitaenda kukinunua wapi? Na mimi nikanunua kiatu kizuri kuliko kile chake. Huo ndo unaitwa uchawi wa maendeleo. Lakini sio niende kwa mganga tunguli nini bwana, mloge Mondi ashuke. Nitakuwa mimi sio Mtanzania bwana. Mimi ni Mtanzania, amani na upendo. Diamond anaipeperusha bendera. Alianza Juma Nature kuipeperusha bendera. Umeona? I mean Mr Nice akaja Nature. Kwa hiyo bongo ndo hivyo, kila upepo unamfuata mtu wake. Na mimi upepo wangu utakuja, Mungu atajalia inshallah. Na nitazidi kuwapa ladha, nitazidi kuwapa burudani. Haina ngwengo wala kwikwingo hiyo. Mwengo mwengo. Kwamba mziki wa zamani na mziki wa sasa hivi tofauti ipo tena kubwa sana. Unajua zamani tulikuwa tutumii hizi smartphone hizi, mambo ya mzungu kaleta uchawi kwenye kiganja. Yaani unashika simu ukifanya hivi kidole kitu kinajiresi. Tulikuwa hakuna. Yaani kulikuwa hakuna kabisa mambo kama hayo. Yaani mziki wa zamani, yaani mtu unatoka hapa na Chalinze unaipata studio, ukienda kuperform kwenye jukwaa, mic kama hii mic unaona uwaya wake. Mic yani jukwaa liko hapa, lakini mic iko Mbagala kule, unatambaa na mic. Lakini sasa hivi angalia mziki, mtandao upo. Kwa hiyo kiufupi, yani kulikuwa hakuna mitandao, yani utandawazi ulikuwa bado haujatufikia. Unaona, tulikuwa tunatumia madeki. Watu walikuwa wanatumia santuri hizi, VHS, yani sijui hata nikuelezee vipi, kwa sababu mimi mwenyewe hata huyu mzungu sasa hivi kaniharibu akili. Yani akili yangu inawaza hata niingie kwenye smartphone yangu ni download vile vitu vya zamani, lazima unavipata. Kwa hiyo mziki uko hivyo. Mziki wa zamani ulikuwa ni mgumu sana. Yaani mziki wa zamani ulikuwa ni mgumu kuliko hata mziki wa sasa hivi, haki ya Mungu. Lakini mpaka hapa mziki ulipofikia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Tanzania nayo iko kwenye ramani kwamba ni Tanzania ni nchi ambayo ina wasanii wazuri wakubwa, unaona, na vipaji vipo pia, kwa sababu mziki ulianzia chini mpaka sasa hivi. Mfano mdogo, waangalie wale walioanzisha mjengo wa Bongo Flava, wakina P-Funk Majani walianza foundation, wakina Mako Chali na nani huyu mwingine, unaona wasanii wengi wakina Jina naniliu KGT, maproducer wengi walianzisha foundation kuwatengeneza wasanii, lakini kipindi kile kulikuwa hakuna market, market ilikuwa very poor. Lakini sasa hivi imagine mtu anatoa kitu chake kimoja tu, kitu hewani kishajipa mjini. Yaani mtu sasa hivi akifanya ujinga wowote ule, akiongea kitu chochote kile ambacho Mtanzania kitampa fani na kumburudisha, ujue kashakuwa star. Lakini zamani hata uimbe Marage Mandondo ilikuwa kitu dua, maisha yanaendelea. Kwenye mziki wangu mimi sipendagi kiki na wala sitaki kiki. Eti nifanyie mziki kwa sababu ya kiki niingie mjini, no, maisha hayaendi hivyo. Wewe angalia Dogo Janja alikuwa analelewa na nani? Irene Uwoya. Umenisoma, umenidere, umenimanya. Lakini mimi sina itikeli hizo. Ukija kwa Whozu, Whozu uko na Wema Sepetu. Unaona? Hiyo ni kiki moja hapo ambayo ina trend sasa hivi mjini. Umenielewa? Kwa hiyo ni wasanii wengi ambao wanapenda kiki. Na kwa taarifa kwamba kiki haina maana. Kiki inaharibu mziki wa Bongo Flava. Tusiharibiane, yani tusiuharibu mziki wetu. Tufanyeni mziki, tuukuze ufike mbali. Nchi nyingi tofauti, lakini sio tutumie kiki. Kiki haifai wala haipendezi. Na mimi hutoniona kamwe kusema eti namfuata kwa mfano Lulu Diva, eti nifanye kiki na Lulu Diva, eti nimfuate Irene Uwoya ama nimfuate nani, hamna. Mimi nitabaki kuwa mimi kama mimi. Umenielewa? Mambo yangu yatabaki kuwa ya down, ya siri siri. Hayo mengine kama kuonekana kama Kiokote umeachia ngoma gani mpya pap, mashabiki zangu ndio hivyo. Ni kweli wasanii wa Bongo Flava wapo wanaotumia nguvu za giza, ila sijamaanisha kwamba niwataje, siwajui. Ila mambo mengi unaona hata watu wakifanya biashara zao hakuna sehemu, yani hakuna sehemu inayokosekana kitu kinachoitwa uchawi. Tuacheni uongo bwana, kudanganyana. Uchawi upo popote. Umenielewa? Wapo wanaotumia nguvu za giza, si wasanii, si wafanyabiashara, watu tofauti. Ila mimi kama mimi, alhamdulillah, mtoto wa Kiislamu, namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi namtegemea Allah. Mungu ndio kila kitu na baraka za wazazi wangu. Kwa hiyo mimi nafuata baraka za wazazi na pia nafuata Mwenyezi Mungu alivyosema. Tupaswe kumwabudu na mambo mengine yafuate. Hii ni dunia tunajua tunapita. Hizi zingine ni starehe tunafanya tu hapa duniani, tuko kwenye daraja tunavuka. Kwa hiyo tukisema tunajisahau wanadamu, oh, hey, hapo pagumu hapo. Mapenzi yako matamtam sikinai, unanifanya na tabasamu na enjoy. Acha tu ni ku love love till I die. Kitandani ukichora saba na furahi. Hey, hey, hey. Mwenye macho ya kichina china, mitego yako ya Kivietnamu, we hujui hata kununa nuna, muda wote unatabasamu, kwako sichoki kujishaua, nakupenda kweli, yani kimoja tu chali, usingizi wa pono. Ya, hiyo inaitwa Kidogo, nyimbo ipo YouTube pia, nimefanya na Squeezer. Ama vipi? Squeezer. Naitwa Kiokote Niano aka Sauti 2 Niano 27, sheria haipingwi. Unaweza pia kunitafuta Insta kupitia Kiokote Niano, YouTube Kiokote Niano, FB Kiokote Niano, Twitter Kiokote Niano. Kila sehemu, yani kila idara ambayo unaijua wewe kunitaka kunitafuta mimi utanipata kupitia jina la Kiokote Niano. Hivyo tu basi unanipata. Ukiandika pale Kiokote Niano unanipata. So YouTube, so naniliu Twitter, so Insta, Yaani yale mazagazaga yote, mavokovoko, mainjali yote unajua wewe ambayo yanapatikana ulimwengu wa simu ndo unanipata mimi.
They don't even touch me, so kabla hujabisha you better call me. Da ina siri nyingi sana unajua, da ina kili mimi sana najua, da bila kili mingi sana inaua, da utajua mengi sana ukikua. I'm strong woman, rich, perfect not bitch. Boy una snitchi, oh wait I'm busy. Hii ni business so easy, big business so busy. Hapa real name so Niki, hapa real life so kiki. Hizi flow real sio za kutoa toa, hip hop ni real sio ya kuzoa zoa. Napiga wide deal sio za madoa doa, na kama ni fake deal I'm the freezer utapoa. Ah, yeah. E bwana, it's your girl Princess T, upcoming female rapper. Ha. Kwanza historia yangu ya music ni inachekesha kidogo, ni aina yake kidogo, kwa sababu nakumbuka ilikuwa mwaka 2017 nafikiri, nilikuwa kwa rafiki yangu pale Kawe, nilikuwa naishi na rafiki yangu. Sasa bwana, kuna siku moja rafiki yangu aliona tangazo kwenye TV, kwenye channel fulani ya TV. Ilikuwa ni tangazo ambalo nahitaji watu wa kushiriki kwenye mashindano ya kuchana, kuimba. Sasa akaniambia bwana, mimi nataka niende nikashiriki. Nikamwambia kumbe wewe naye unachana? Akaniambia yes, mimi nachana, sasa nataka nikashiriki. Na mimi nilikuwa sijui kama anaweza hizo mambo. Kwa hiyo nikamwambia fresh, tukaenda mahali ambako tuliambiwa ticket, usajili unapatikana pale, tukaenda. Ilikuwa kujisajili ni 10,000 nakumbuka. Kwa hiyo akatoa ile 10,000, lakini sasa tukajiuliza sasa itakuwaje na mimi ndo nakaa naye sasa, nitawezaje kwenda kumwangalia, kumshuhudia. Sasa tukamuuliza yule akasema, sidhani au wenyewe wahusika hawajaweka kipengele cha kwamba mtu ataingia na watu wake mule ndani. So tukasema basi siwe tabu, basi na mimi naangusha liteni langu hapa, nitaandika jina kama mshiriki, then nitaingia ili nione ndugu yangu anafanya kitu gani. Kwa hiyo tuka tumefanya kama plan B. So akaandika na mimi nikaandika jina langu kama mshiriki, lakini nilikuwa bado sijajipanga kwamba nikashiriki kuchana. Sasa kwenda nyumbani bwana, yule rafiki yangu akawa ndio yupo kwenye maandalizi sasa kwamba ndo anaenda kushindana. Kwa hiyo anaandika pale. Anaandika na mimi nikasema hivi huyu mbona kama ananihamasisha, anaandika, anaweka beats pale. Nikasema no bwana, haiwezekani bwana. Ngoja na mimi niandike nikashiriki, ingawa sasa mimi nilikuwa siko sana kwenye mambo ya sanaa. Kwa hiyo nikaandika na kweli siku ya mashindano ikafika, nakumbuka ilikuwa Kigamboni pale, tukafika, tukaingia, tukashiriki. Lakini sasa huwezi amini, yule ambaye ndo alikuwa amejipanga kwa ajili ya kwenda kushiriki alitoka raundi za mwanzoni kabisa, yani alichukua za uso yule bwana. Kwa mimi Mungu alinisaidia nikapita mpaka nikafika kwenye tano bora nakumbuka. Siku ikaisha, tukaambiwa kesho yake twende tena turudi, tukafika mpaka tatu bora. Yeah. Ilikuwa majaji walikuwepo kina marehemu Pancho Latino na presenters wa TV fulani hapa Tanzania. Kwa hiyo nilipita na nikapata ofa ya kwenda kurekodi wimbo mmoja pale B Hits nakumbuka. Ya kwao ni kitu ambacho kilinifurahisha sana. Sasa hiko kitu kikanitia moyo hata wale watu ambao waliona vile vi clip vyangu ni tulivyochukua tukiwa pale ukumbini, wakaniambia we bwana, we dogo unaweza, kwa nini usifanye? Kwao na mimi tena ndio hivyo nikajikuta tu na naingia kwenye sanaa ya muziki. Yeah. Kwa hiyo kuhusu kwa nini imekuwa rap ni kwa sababu ya hiyo historia yangu. Ilikuwa ni mashindano ambayo tulitaka tu rap mimi na mwenzangu. Yeah, I'm a boss, CEO, sina shida mwenzako, toto wadogo wananiofia siku hizi wanani kabako, shida zina mwisho, nimeshinda biko, sicheki na mabisho, na miliki pistol, aha, they heri navyopita juu juu like umbrella, yeah, siku hizi.
Ndio.
Na leo mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki cha Benchi la Ufundi tunaiangalia sinema yake inayokwenda kwa jina la Ajuza. Bwana Elia, kwa nini sinema hii uliamua kuita Ajuza?
Kwanza mimi ili niandike story, cha kwanza nazingatia title. Mwandishi yoyote duniani anapotaka kuandika story anatakiwa azingatie title ya jina. Ukipata title ya jina, kabla hujaandika maandishi yako, unatakiwa uandike title. Title ndio inakupa brief ya kuandika story. Yeah, ndio maana nikaita Ajuza kutokana na idea ambayo ilikuwa imenijia.
Si kuiita Ajuza imesaidia zaidi kuliko ambavyo ungeita jina jingine?
Kuita Ajuza manake imesaidia, manake kila mtu, hakuna mtu asiyejua Ajuza manake ni bibi kizee. Ni bibi mtu mzima. Kwa hiyo kutokana na story mwenyewe akiangalia, mtazamaji akiangalia story hiyo ya Ajuza, anajua imemaanisha kutokana na jina lake.
Watazamaji wa hizi movie kwamba wabibi ndo wengi au vijana ndo wengi zaidi?
Unajua filamu unapotengeneza maudhui yenyewe ya story, haulengi mtu mmoja, unalenga marika yote. Lakini shabiki mkubwa kwenye filamu hamna tofauti na mziki, unaanzia kwa mtoto. Akipenda kitu mtoto mdogo, akipenda mwanamke, basi yote, mtu yoyote anapenda. Kwa hiyo unapoandika story inatakiwa uwalenge watu wote, usibague rika la watu. Na ndio maana leo unakuta anacheza filamu na watoto, kesho nacheza na watu wazima, kesho nacheza na vijana wenzangu, ili kufikisha ujumbe rahisi zaidi.
Sawa sawa. Na kwa nini kwenye filamu yako ukaamua kumshirikisha Bi Mwenda, usiwaangalie wabibi wengine?
Kwa sababu alistahili Bi Mwenda kutokana na story. Unajua angewezekana kucheza mtu mwingine, na pia ungeniuliza kwa nini amecheza huyu na sio Bi Mwenda, kwa sababu Bi Mwenda watu wengi wamemzoea kwenye filamu za kichawi. Mimi kumchezesha Bi Mwenda ni story ilitaka hapa acheze Bi Mwenda. Kama hiyo story ingekuwa namtaka mtu mwingine, basi nisingemchezesha Bi Mwenda, ningemchezesha mtu mwingine, kwa sababu alistahili kucheza kwenye filamu ya Ajuza na ameitendea haki kweli kweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa nini uliamua kuchezea mazingira ya kijijini na sio mjini? Unahisi kuchezea mazingira ya kijijini imekuwa chachu ya kuifanya hii filamu iwe nzuri zaidi?
Unajua filamu story ukishaandika story ndio inakwambia inataka mazingira gani. Umeona eh? Mimi napenda kutengeneza mazingira tofauti. Leo nipo shamba, kesho niko mjini, kesho niko uswahilini, ili kuwapa ladha watazamaji, kwa sababu ile filamu yenyewe ilikuwa nataka kijijini, kwa sababu niliiandika muda mrefu, nilitengeneza muda mrefu, lakini sikuwa nimeishuti. Lakini kila nikitaka kuishuti hapa mjini ilikuwa inakataa, inaniambia hii story ukashutie kijijini, na kijijini sio hapa karibu karibu, nimetoka mkoani, manake sio Dar es Salaam, nimekwenda Dodoma. Nikasema hapa ndo panafaa kushutiwa filamu ya Ajuza, na ilivyoshutiwa watazamaji wanaona kitu kimekwenda mwake.
Sawa sawa.
Yeah.
Na ni kwa nini imekuwa kama kasumba hii? Bongo Movie au tasnia ya filamu Tanzania, waandishi wa story na script mnakuwa ni nyie nyie ambao mnacheza hizo movie. Kwa nini hamwapi nafasi watu wengine wenye vipaji?
Swali lako zuri sana ambalo lina majibu ambayo yako wazi. Cha kwanza, kwa mtu ambaye anafuatilia tasnia yetu ya filamu anajua wasanii tupo katika hali gani. Nikizungumza hali gani, sio maana yake tunaumwa, no. Nazungumzia hali ya kibiashara, maana yake tunakuja kwenye soko. Soko letu haliko sawa. Hili nafikiri hata serikali ni ujumbe kutoka kwetu sisi wasanii, tunaomba serikali tusaidie kutuletea wawekezaji na wale wawekezaji ambao walikuwepo kipindi kile, kama inawezekana wapo. Kuna fursa nyingi, serikali inatoa mikopo, iwakopeshe hata mikopo ambayo haina riba, ili wale wawekezaji waje kuwekeza kwenye filamu, waendelee kusambaza na kutuwezesha sisi wasanii. Kwa hiyo kitu ambacho kinatushusha hapa ni upande wa marketing.
Sawa sawa.
Yeah.
Na hauoni pia kwa kufanya hivyo mtu kama wewe msanii mkubwa ambaye wewe inabidi uweze kuwasaidia vijana ambao wana ndoto za kufikia level uliofikia wewe. Huoni kwa kufanya hivyo ukiwa unaandika story wewe mwenyewe, script wewe mwenyewe, una direct tena wewe mwenyewe, huoni kuwa utakuwa unadidimiza vipaji au utaki hawa watu wengine waendelee kuchipuka na kuendelea?
Ndio. Mimi uzuri wake Elia Film kwangu mimi iko wazi. Kama kuna mtu anaweza kuandika script, anaweza kuandika story vizuri, namkaribisha. Lakini wengi ambao baadhi wanafikaga, maanake hawaandiki kama mimi ninavyotaka. Mfano, akija mtu anaandika script au anaandika ni mtu wa location, kitu ambacho utamwambia kutafutia au kutengenezea unakuta ni tofauti na kile ambacho umekitarajia. Ukimwambia sasa inatakiwa wewe unisikilize mimi sasa, uniangalie, maanake umekuja hapa wewe sio mwandishi, inatakiwa darasa uchukue kutoka kwangu, maanake ajifunze kutoka kwangu namna ya uandishi. Mtazamaji yeyote ambaye anajua hii filamu imetoka Elia Film, anajua filamu zangu zote, stori zangu zinavyokuaga, anajuaga mwanzo, kati na mwisho. Na uzuri mimi kwenye filamu zangu mwishoni naekaga namba za simu, maoni na ushauri, huwa anapata maoni kutoka kwa mashabiki.
Sawa
Kwa hiyo huyo mwandishi ambaye anakuja kwangu, Nikiona haandiki vile ninavyotaka, manake nitakuwa najiangusha mimi na kuja kufikisha ujumbe tofauti kwa watazamaji wangu. Kwa hiyo anakuwa anayeathirika sio yeye, ni mimi. Kwa hiyo kama yupo mtu ambaye anaandika script, anaandika story vizuri, aje, lakini akubali kujifunza kama anavyofundisha wasanii.
Sawa sawa.
Yeah.
Tayari ipo sokoni. Tangu umeingiza sokoni mpaka sasa hivi unaweza kuniambia umeuza kopi ngapi?
Kwa makadirio ya haraka haraka filamu ya Ajuza sio kopi nyingi sana, kama kopi zinafika 8,000.
Sawa sawa.
Ndio.
Na ni kwa nini kopi 8,000 wakati Tanzania kuna watu wengi kabisa zaidi kama milioni 50, na kwa nini kopi 8,000? Huoni kopi 8,000 ni kopi ambazo zingeweza kusambaa kwa sehemu kadogo tu.
Ndio nakuja kwenye swali lako la pili kabla ya hili, manake mimi nasambaza mwenyewe, hakuna msambazaji. Sasa unakuta nguvu yangu ni ndogo kuliko nguvu ya muhindi au mtu yoyote ambaye anasambaza filamu. Anaweza akatoa filamu kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo ninaposambaza mimi nguvu yangu inakuwa imeishia pale. Naweza nikatoa kopi 300, nikatoa 400, zikiisha natoa tena 500, hivyo hivyo. Kwa hiyo nakuja zile ndogo ndogo ili kupiga hesabu ndio zinafika hizo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa unaweza kumudu vipi vitu vyote hivi? Yaani story uandike wewe, producer wewe, udirect wewe, ikija sokoni pia uisambaze wewe.
Ndio.
Huoni kama unachoka kujibebesha mizigo ya vitu vyote hivi?
Wahenga wanasema ukitaka kujua chocho kula nauli. Manake hii ambayo inafanya kila kitu nafanya mimi mwenyewe manake ni Ethiopia. Ethiopia mtangazaji huwezi kujua. Ethiopia manake njaa. Ukiwa na njaa unaweza kubuni vitu vingi. Umeelewa sijui? Mimi zamani wakati nilikuwa ni mwigizaji tu, siwezi kuandika story. Nilikuwa nataka kupata maoni kutoka kwa watu, ushauri kwa watu ambao wameendelea. Kwa hiyo nilijaribu kuuliza uliza ili nijifunze, kwa sababu nitakuwa na pesa gani ya kumlipa mwandishi wa kuniandikia story, mtu wa kuandika script, mtu mhariri manake, baada ya hapo tena director. Kuna waigizaji nyuma ambao wananitegemea. Sintokuwa na hiyo budget, na ndio maana wasanii wengi kilio chetu, msanii wote kimoja atakwambia ugumu wa soko ndio unafanya sisi wasanii tusifike mbali. Kwa hiyo najikuta vitu vingi nafanya mwenyewe ili kuepusha hivyo gharama, lakini mwisho wa siku najitahidi, watazamaji wanaona vitu ambavyo vinatoka Elia Filamu sio mchezo.
Sawa sawa. Na tumlaumu nani au tumbebeshe nani mzigo wa hili swala kwamba msanii anacheza filamu yeye mwenyewe, ana direct yeye mwenyewe, anaandika yeye mwenyewe, mwisho wa siku tena anabeba kopi kwenda kuuza. Hili swala ni nani ambaye tunaweza kumlaumu au nani amesababisha mpaka kufikia hatua hii ambayo umefikia?
Siku zote wanasema, hata maandiko yanasema ukweli umeweka mtu huru. Hapa tunaizungumzia serikali. Hapa ya kulaumu ni serikali. Mimi msanii na msanii mwingine na mwingine na mwingine, sisi tunaisapoti serikali, serikali haitusapoti sisi. Ninapozungumzia hivyo maana yake mimi nalipa kodi COSOTA na bodi ya filamu na sehemu zingine, lakini yenyewe serikali inanisaidia nini mimi? After kuproduce filamu yangu mimi naipeleka wapi? Hakuna msambazaji. Unajua msanii na msambazaji wote tunategemeana. Mimi ni mtengenezaji chakula, msambazaji ni mpokea chakula, mtazamaji ni mpokea chakula na kula. Umeelewa? Sasa kama hakuna mpokea chakula ili awapelekee watu, mimi nitafika wapi? Kazi zangu zitafika wapi? Kwa hapa tunailaumu ni serikali. Yaani ikubali ikatae. Kwanza tasnia yetu haina sera ya filamu. Ikitutengenezea sera maana yake imetutengenezea mazingira mazuri. Umeelewa? Lakini pia kuna kazi zingine ambazo kwa sababu kauli mbiu ya serikali ni mtu alipe kodi ili serikali iweze kujiendesha. Bila kulipa kodi hakuna serikali. Serikali yote duniani inategemea wafanyabiashara na kodi ili iende. Sasa kama serikali inachukua kodi kwangu, alafu mimi kazi zangu labda naibiwa au sina kwa kupeleka, serikali inaniangalia, kesho mimi msanii namba 1 ndaanguka, atakuja msanii namba 2 ataanguka. Mwisho wa siku tukianguka wote, serikali itakosa mapato kwa waigizaji wote. Nakumbuka mwaka juzi kwenye pato la taifa, kwenye upande wa mapato, sekta ya filamu ilikuwa ni namba 2, kama sikosei namba 2 au namba 1 kwa kuingiza kipato cha taifa na kodi kwa wasanii, kwa sisi wasanii. Kwa hiyo kama serikali haiwezi kunisaidia mimi, leo nitajikongoja, kesho nitakuwa stop, atakuja mtu mwingine atachukua jina la Elia, ataenda mwingine, hivyo tutakufa wote. Mwisho wa siku serikali itashindwa kusema kwamba kuna waigizaji wetu, kuna wasanii wetu, kuna sekta wetu wa sanaa. Hakutokuwa hata na wewe waziri wa michezo na sanaa na habari na michezo, hakutokuwepo.
Katika hii filamu yako ya Ajuza, ni sini gani au kipande gani ambacho kilikuletea shida, ambacho unasema kwa kweli da, hiki kipande bwana mimi kiliniletea shida sana?
Filamu ya Ajuza vipande vingi viliniletea shida. Kwanza, cha kwanza ni kumaintain kutengeneza sini ya kichawi. Ile si, kwa sababu watazamaji wanajua ile filamu ya Ajuza inatisha. Kuna sini ambayo ilikuwa ni sini ya mwisho kama sikosei kwenye filamu. Yule binti ambaye alikuwa amepokea uchawi kutoka kwa bibi yake, uchawi wa kulisi. Sasa alipoamua kukataa ile roho ya kichawi, ili kukataa maana yake uchukue vile vibuyu uchome moto. Ile sini ilitusumbua kwanza location, alafu kitu kingine yule binti aliyecheza pale kama ni mtu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye anaomba ili vile vibuyu vilipuke moto. Ilikuwa shida kwenye kuomba. Kwa sababu cha kwanza alikuwa ni mtu wa upande wa pili, maana anamaanisha dini nyingine. Sasa ilikuwa ni shida kwenye ile karakta kwenye upande wa kuomba. Pale ilikuwa tatizo. Lakini pia kuna sini nyingine ambayo tulimshuti Bi Mwenda kama anatokea sehemu na kupotea. Kabla tujashuti palikuwa pako vizuri, ambapo anatakiwa akae na kupotea. Lakini alipoingia yeye kukaa ikatokea siafu, si sisimizi, si siafu, wakaanza kumpanda na kumuuma vibaya mno. Lakini akinyanyuka ili tuwatoe wale siafu, wanakuwa wanaondoka wanapotea. Akikaa tu wanakuja, nikagundua hapa kuna roho fulani ambazo zipo. Lakini kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, basi in the name of Jesus nikakemea mambo yote yakakaa sawa.
Kwa nini unapenda zaidi hizi sinema za kichawi? Kwa nini unapenda? Au we mwenyewe haya mambo unayafanya fanya mambo ya uchawi chawi?
Mimi sio mchawi, ndio maana nimekwambia mimi mtumishi wa Mungu. Kwanza kabisa watazamaji wote ambao wanaangalia filamu hii, sura sio mara ya kwanza kuiona kutoka kwenye filamu mbalimbali za waigizaji wakubwa. Na mimi filamu zangu nilivyokuwa naanza kuproduce zamani, sikuanza filamu za kichawi, nilianza filamu za love story kwa sababu ndio soko liko huko. Na ndio maana ukiona hata wanamuziki wanaimba kila siku mapenzi mapenzi mapenzi, huwezi kulaumu kwa sababu soko ndio liko huko. Kwa hiyo nilianza kutengeneza filamu za love story na vitu vingine, visa vya hapa na pale, lakini ili kubadilisha ladha unahamia kwenye upande wa kichawi kidogo. Lakini baadaye kwenye upande wa kichawi kuna drama za kawaida ambazo nawaletea watazamaji wanajua.
Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi labda mtu anayehitaji hii movie ya Ajuza anaweza kuipata vipi?
Cha kwanza kuna chaneli nzuri ambayo ni bora sasa imekuja, inaitwa Filamu na Wasanii. Nafikiri mwezi huu kama sikosei, filamu ya Ajuza itakuwa uko online huko, ataingia kuona, lakini kama amekosa huko anaweza kaenda sokoni akapata DVD yake popote alipo, iwe ni Mwanza, Mbeya, wapi, anaweza kupata kopi yake. Yeah.
Kwa sababu wewe ndo msambazaji ambaye unasambaza hiyo sinema, ningeomba uwape watazamaji namba zako kama kuna mtu labda anataka kuipata kwa njia ya DVD, kwa sababu huenda kuna wengine ambao wapo nje ya nchi wanaweza wakawa wanafuatilia kipindi hiki wakawa wanaitaka kwa njia ya DVD, labda kuna mawakala huko mikoani, toa namba zako waweze kukupigia ili waweze kupata movie pia.
Yeah. Sawa. Natoa namba yangu kwa wewe mtazamaji ambaye ni shabiki yangu, lakini wewe ambaye sio shabiki yangu nataka kuchukua namba kwa mambo yako mengine. In the name of Jesus, mkono wa Mungu kwa kuguse mbele yako, upige simu kwa kutaka DVD. Namba yangu ya simu ni 0652 9890 22. Narudia tena, 07 0652 9890 22. Piga simu kwa nia ya kutaka kunisapoti na kuniunga mkono kununua DVD yangu ya Ajuza na kupata habari nyingi kutoka kwangu kwa filamu zingine zingine na zingine. Na wapenda mashabiki wangu, mnaniunga mkono, tushikamane, tusapoti kazi yetu, Bongo Movie for life.
Na mtu mwingine anayekutaka, labda kuna watu watakuwa ambao, kuna watu ambao ni waandaaji wa movie wanataka kukuchezesha kwenye movie zao, kwenye tamthilia, kufanya na wewe matangazo. Unapatikana vipi? Au mtu ajiandaeje, aandae kiasi gani? Kama wewe mfano mtu anataka kukuchezesha filamu, aandae kiasi gani cha pesa?
Kwanza kabisa ni makubaliano, alete story yake, script yake, tunakubaliana, hakuna ubaya. Tunafanya kazi kwa sababu mimi nahitaji kazi, nahitaji support kutoka kwa watu, sijui wapi nitaangukia. Kwa alete kazi yake, tunakubaliana. Ukiingia Instagram natumia Elia Daniel 30. Ukinifollow pale unaweza ukanipata. Lakini ukienda Facebook Elia Daniel, utakuta kuna account yangu kabambe, ni kubwa, iko vizuri. Kwa huko unaweza ukanipata. Uzuri hata namba za simu nimeshatoa, nipigie kwa sababu ya kazi.
Kuna kazi gani mpya ambayo watazamaji watarajie kutoka kwako?
Kuna kazi mpya nyingi nimeachia, mfano hapa kuna filamu inaitwa Uncle Benja, kuna filamu inaitwa Bubu, kuna filamu inaitwa Baharia, kuna filamu inaitwa Mimba Chafu, kuna filamu inaitwa Ramadhani, kuna filamu nyingi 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 nyingi.
Sawa sawa.
Yeah. Na zingine nyingi zinatoka.
Mr. Elia, niseme asante kwa muda na wakati ambao tumekuwa wote tukijadiliana na kuipitia hii filamu yako ya Ajuza. Mungu akubariki sana. Panapo majaliwa unapoandaa sinema nyingine usikose kuileta tuweze kuiangalia kiufundi zaidi. Asante. Idea ya ulevi wangu ilikujaje kujaje hiyo idea ya ulevi wangu mpaka filamu ukaamua kuita Ulevi Wangu?
Unajua filamu ya Ulevi Wangu ina historia kubwa sana kwenye maisha yangu. Na nilikuwa na hiyo idea muda mrefu sana, lakini nilikuwa nashindwa ninaiwekaje, kwa sababu nilikuwa ninaona kuna mtu amelewa, kuna mtu amefanya hivi. Lakini baadaye kuna maneno yakazuka kutoka kwa mwigizaji wangu ambaye nimemfundisha mimi mwenyewe kwamba mashabiki walisema hatoweza kufanya karakta nyingine yoyote zaidi ya karakta zile za filamu za kichawi, vile ninavyomchezesha roho ngumu, roho mbaya, zile filamu ngumu ngumu ambazo nilizoea kumchezesha. Kwa hiyo ile dhana mimi sikuipenda. Nikasema mbona mwigizaji wangu mimi namuamini anaweza kucheza vyovyote. Ndio nikaifungua sasa idea ya Ulevi Wangu, na lengo lilikuwa yeye acheze kama mlevi. Ndio lilikuwa lengo, acheze kama mlevi. Lakini baadaye baada ya script kuandikwa, kwa sababu mule tulimtafuta mtu mmoja, yani kuna character mbili, mtu mmoja anakuwa mlevi, mtu mmoja anakuwa maraya, alafu wamepanga nyumba moja. Umeelewa? Kwa hiyo kaya pale na mtaani kunakuwa kuna usumbufu sana kupitia hao watu wawili. Lakini kila mmoja kwenye ile filamu, hizi karakta mbili zilikuwa zinamshutumu mwenzie ni kero. Yaani huyu mlevi akirudi anapiga makelele, makelele, mafujo usiku watu hawalali. Na huyu malaya anaingiza sana wanawake, huyu atatoka huyu ataingiza huyu. Kwa hiyo mlevi ile kuingiza wanawake anaona ni kero. Na huyu malaya anaona vile mikelele ni kero. Kwa hiyo nikatengeneza. Lakini sasa katika kupanga casting, baadaye ikaja ikaonekana kwamba mimi ndo natakiwa nicheze sasa mlevi kulingana na the way watu walivyotazama. Na hata karakta wangu yule Bwana Bacho akasema, brother, mimi sijafanya mazoezi muda mrefu. Na hii abnormal. Kwenye abnormal kusema nitaigiza mlevi movie nzima hapa nitadanganya. Kwa hiyo hii nafasi kidogo nikasema tutafanya mazoezi. Lakini ikaonekana ile movie inatakiwa kwa haraka. Kwa hiyo nikajikuta sasa nimevaa mimi mwenyewe gwanda kama mwalimu na director kuigiza ile karakta. Lakini wazo kabisa lilikuja mara ya kwanza ni kwa sababu ya kumbadilisha karakta wangu, watu waamini kwamba anaweza kuigiza karakta nyingine tofauti ya ile ambayo wao wameizoea.
Na kwa nini uliamua kumchezesha yule mshikaji asiwe msanii mwingine kati ya wasanii ambao washakuwa maarufu, labda tuseme Ray Kigosi au JB au mtu kama Masele ambaye kazoeleka kuwa mlevi? Kwa nini uliamua kumchezesha yule mshikaji?
Mimi kwanza tokea ninakuwa producer, goal yangu ilikuwa ni kutengeneza watu wapya. Ndio maana ukitazama filamu yangu ya kwanza kabisa kutengeneza 2011 ilikuwa Goyani. Nilichezesha hao hao. Kwanza mimi ndo na historia ya wasanii wangu tokea 2011 mpaka leo ninao. Ndio hiyo nina historia hiyo. Kwa hiyo sikufikiria kuchezesha wasanii wakubwa tokea kipindi ninaanza kuwa producer na director. Nilikuwa natamani kutengeneza vizazi vingine vipya. Na hii ilikuwa nini ilikuwa inaniumiza zaidi. Ilikuwa kipindi kile huwezi kuuza filamu yako mpaka fulani au fulani awepo kwenye cover. Sasa ile tukasema tutakuwa watumwa hivi mpaka lini? Ikabidi tuanze kutengeneza filamu, na nilijiuliza kwamba hata wao si walikuwa wanachezeshwa, ndio maana watu wamewajua. Kwa hiyo nikawakalilisha wasanii wangu wao wanacheza tu, na ilikuwa ni ngumu kweli sokoni, ilikuwa ni ngumu enzi zile kwa Muhindi, kwa Mswahili mwenzio, anakuambia hii haina star nitakupa kiasi hivi. Mimi nilikuwa nakubali. Nachukua hela ndogo, ila nilikuwa nasema tu kuna siku hawa hawa wanaochukua hela ndogo kesho nitawauza kwa hela kubwa. Na kweli nilifanikiwa. Mpaka leo mimi Bachu na baadhi ya wasanii wangu tukikaa tu kwenye cover wenyewe filamu yetu inanunuliwa. Tulifanya hiyo, tukaja kufanya filamu inaitwa Kaburi Langu, tukaja kufanya filamu inaitwa Mimba Mbili, tulimweka Niva, tukaja kufanya, yani tulikuwa tukiweka hawa, yani kwa mfano kama Niva ulikuwa ni mpango mwingine. Tulikuwa tumefanya filamu inaitwa Kaburi Langu ambayo tulicheza wenyewe. Ile filamu ikaja kuonekana ni nzuri. Kwa hiyo Steps walitutafuta. Na kipindi kile walitutafuta kupitia mtandao wa Facebook. Kuna mtu alikuwa anatumia account lakini kwa bahati mbaya nilikuwa tayari nishaiuza whatever. Kwa hiyo akaniambia wewe una uwezo wa kutengeneza filamu kama hizi za kutisha, tutengenezee nyingine. Kwa hiyo nilivyopata hela ya Kaburi Langu nikaenda kutengeneza Mimba Mbili. Akaniambia basi mtafute hata mtu mmoja, mimi nakuhakikishia soko lipo.
Kweli nikamtafuta Niva Zuberi, tukaenda tukafanya. Kwa bahati mbaya tuliporudi 2015 ndio nimefanya ile. Tulivyorudi soko likawa limefanya nini? Limedrop, nikaja nikaiuza mwenyewe. Kwa hiyo mimi mpaka leo kufikiria wasanii wakubwa ni nadra sana. Yaani mpaka labda story yangu ni ibane sana, niseme inamtaka mtu fulani hapa, bila huyu siwezi kufanya. Lakini siwezi kusema kwa sababu ya biashara eti nimtengeneze fulani au aje fulani. No, mimi ni producer au ni director ambaye najiamini na kazi yangu, naamini kwenye story yangu, naamini kwenye product yangu kuliko mtu mwingine.
Huoni kama hiyo kuwachezesha wasanii wa underground ambao bado jamii haijaweza kuwapokea vizuri, huoni kama unachelewa kibiashara, unachelewa kupata faida?
Sasa tukichelewa kibiashara hao watakuwa lini? Ujue ifike hatua tuache roho mbaya, unaelewa? Lazima tuache legacy kwenye hii tasnia. Tasnia mpaka hapo unapoiona imefika ni kwa ajili ya fikra hizo za kibiashara. Kweli filamu ni biashara, hatukatai. Lakini ni biashara ambayo tunapaswa kuacha legacy. Umeelewa eh? Maana yake tunaacha legacy vipi? Maana yake lazima tukuze na vipaji vingine. Mimi ninatamani kuona kwamba hata waigizaji wakubwa wangeweka kipaumbele kwa waigizaji wadogo ili iwe rahisi wao kukua. Sasa kinachokuja kutokea, ndio maana tunachelewa. Producer mdogo ama director mdogo anakwenda kusimamia pia waigizaji wadogo. Kwa hiyo mnajikuta mnachelewa kwa pamoja, kwa sababu philosophy ni kwamba ili ukue kiuigizaji lazima ufanywe vitu viwili ama vitatu. Moja, uchezeshwe kazi na producer mkubwa, udirectiwe na producer mkubwa, au ucheze filamu moja na msanii mkubwa. Ndio unaweza ukakua kwa haraka. Sasa hivyo vitu kwa kwetu Tanzania hapa ni vigumu. Utakuta msanii mkubwa anatamani kuendelea kuwa yeye pale, hata story anapotengeneza wahusika wote anaowaleta wanakuwa wahusika baba, yeye ndio anakuwa mhusika mkuu, maana yake hata mashabiki wanakwenda kumuona yeye. Ni mathalan nikupe mfano, Gabo Ziga. Gabo Ziga ambao wote tunajua ni msanii mzuri tokea yupo kwa Juma Kilowoko, marehemu Sajuki. Lakini Sajuki hakumwacha Gabo. Alikuwa anaendelea naye hivyo hivyo, lakini watu ilikuwa ngumu kumuelewa. Ila akaja kupata nafasi kwenye Bado Natafuta ya JB Jerusalem, ndio producer, ndio executive producer Jerusalem. Kazi ya JB amefanya kitu kikubwa, na kutokea hapo kwenye Bado Natafuta ndio tunamuona Gabo huyu wa leo mpaka leo imemzaa. Sasa wangefanyiwa wasanii watatu, wanne, watano, leo tungekuwa kwenye kiwanda chetu tuna wasanii wengi ambao tunajua.
Filamu yako uliamua kuifanyia kwenye mazingira ya uswahilini au kuamua kutengeneza kwenye mazingira tofauti na mazingira ya uswahilini?
Ni swali zuri sana. Ni swali zuri sana. Kiukweli mimi ni mpenzi sana wa kuwaonyesha binadamu wanavyoishi. Yaani ujue asilimia kubwa ya filamu zetu wanaozitazama ni watu wa hali ya chini. Yaani filamu zetu zina matabaka. Wanaotazama filamu zetu, nimefanya research, ni watu wa hali ya chini. Na filamu yote unapoiandika inatakiwa ibase kwenye sehemu tatu. Iwalenge jamii, ilenge jamii, ilenge science labda, na sometimes ifundishe watu moja kwa moja. Kwa mimi nilichokifanya kwenye Ulevi Wangu, kuna watu nilitaka kuwapa ile message. Message niliwatazama watu gani wanaweza kuipata. Mfano ulevi nilio uzungumzia mule ni ulevi wa vilabuni tu, wa pombe za kienyeji. Umalaya niliozungumzia mule ni umalaya cheap, mtu anauza pombe lakini jioni anaondoka na mwanaume na anauza pombe chafu za kienyeji. Lakini ending ya filamu yangu nilionyesha madhara gani yanatokea baada ya ule mkanganyiko. Kwa hiyo sababu ya kuifanyia kwenye mazingira yale ya Uswahili, kwa sababu ninaamini ndio wateja wetu na soko letu, filamu zetu zinatazamwa sana na watu wa hali ya chini, na message ile ilikuwa inawafikia watu wa hali ya chini moja kwa moja. Mfano, mule kuna mtu amepanga chumba ambacho hakina umeme. Mule kuna mtu ambaye kazi yake yeye ni kutengeneza sufuria zilizotoboka, ambazo huwezi kumkuta mtu Masaki anapita kutembea zimetoboka. Maana yake tutarudi huku Uswahilini. Hayo matukio ni hapo. Kwa hiyo ile message inakwenda kwa jamii yenyewe, lakini nilitamani ifike serikalini, waamini kwamba kumbe bado kuna haya maisha watu wanayaishi. Yaani kuna mtu ana uwezo wa kununua sufuria mpya, Anaigonga gonga ili iweze kufanya mahitaji ya pale nyumbani.
Sawa.
Bado nilitamani watu fulani wafike, jamii ile nzuri pia wangekuwa wanaitazama huko kwenye maisha mazuri kwa wenzetu, waje waone kumbe kuna pombe za kienyeji Dar es Salaam zinauzwa. Umeelewa sio? Na bado watu wanakunywa, na serikali itie juhudi kwamba hizi pombe tunakomeshaje, zina madhara kweli, na wanakunywa muda gani? Muda wa kazi bado wapo. Tuna serikali ya mtaa, tuna wajumbe wa nyumba kumi, tuna vituo vya polisi kwa bahati nzuri kila kata sasa, na sheria inasema kuna muda wa kazi, lakini tunaonyesha kwamba huo muda wa kazi sisi waigizaji tunafukua, kuna watu wanalewa sasa hivi. Hivi vyombo vyote vya dola na serikali viko wapi? Kwa hiyo tunataka wajifunze kupitia hili. Ndio maana tumedili sana na uswahilini kwa sasa, kwa sababu ndio tunaamini kuna matukio mengi mabaya ambayo serikali haiyajui, labda wanadili na sehemu hiyo.
Sio kwamba mnaamua tu kukwepa gharama, kwa sababu inavyosemekana kwamba mkienda kwenye nyumba nzuri au location kama tuseme hotel, mnalazimika kutoa hela kubwa. Sio kwamba mnakwepa hicho kitu.
Filamu ni passion. Kama kuna kitu kimeniongoza nifanye hivyo, nitafanya kwa sababu ni kitu ambacho napenda na hadithi yangu inaniongoza. Na ndio nimeandika hivyo. Na mimi kwa bahati nzuri nimefanya hizo filamu ambazo unaweza ukasema nimekwepa gharama. Nishafanya filamu zina maisha mazuri, nishafanya filamu za kijijini na watu hawaelewi. Filamu za kijijini unaweza ukasema zina gharama ndogo. Lakini nataka nikwambie, mathalan unakwenda kufanya Chanika filamu, lazima utoe watu Dar es Salaam. Na Chanika yenyewe kama ni kijiji, maana yake ukishuka Chanika mjini pikipiki ni shilingi 5,000 mpaka ufike hapo kwenye hicho kijiji. Sasa unaondoka na wasanii 20 labda. Haujawalipa, haujawalipia nauli, hawajakula, hawajalala kule. Ukumbuke hauna nyumba huko. Kwa hiyo bado sisi tunasema tunaongozwa na passion. Tunaongozwa na kile kitu ambacho tunataka tuseme nini kwa jamii yetu. Ndio tunachokifanya. Gharama kwetu sio shida. Mimi binafsi nina uwezo wa kutengeneza filamu hata kama hainiridishi, kwa sababu ninasukumwa kufanya hicho kitu. Lakini baadaye ninapata matokeo mazuri.
Inaonekana director, storywriter ni wewe, alafu pia umecheza wewe.
Yes. Yes.
Sasa kwa nini iwe hivyo?
Sio dhambi, sio dhambi kufanya hivyo. Unajua, ngoja niseme. Hii imekuwa topic kubwa sana. Kwamba kwa nini unafanya kitu kimoja? Kama nina weledi nao nafanya, lakini niwe na wasaidizi. Kipindi naigiza kuna assistant director ataniongoza na mimi nitasimamia kwenye maono yangu, kweli hapa nimeteleza. Umenielewa? Kitu ambacho hakitakiwi kufanya vitu vitatu vinne ambavyo huna weledi navyo. Lakini kama nafanya na ujumbe wangu uliokusudiwa unafika kama ilivyo, hakuna dhambi. Sio sisi wa kwanza. Hollywood wanafanya hivyo, wako watu wanafanya hivyo. Umeelewa? Sio ziko sinema unaona mtu kaandika, ka direct na mwenyewe amecheza. Na maproducer wakubwa pia. Kwa nini? Kwa sababu ana weledi wa kufanya hivyo. Ila uwe na crew ambayo tunasema inaweza kukubaka, kukusaidia kipindi huko kwenye jukumu fulani. Lakini kadri tunavyozidi kwenda, tunaweza tukatengeneza weledi. Pia sababu nyingine ambayo inasemekana kubwa na mimi naweza kuiishi ni mitaji. Bado Watanzania tunajitafuta kwenye kiwanda cha filamu. Bado sana. Tunapokuwa tunawekeza ni tofauti na tunapopata mrejesho wake kupitia filamu. Kwa hiyo unaweza ukakuta mimi binafsi nilivyoanza, na ndio maana najiita strong director, watu hawajui kwa nini. Zamani nilivyokuwa naanza 2011 12 kutaka kutengeneza filamu, nilitafuta madirector wakubwa. Anakwambia mimi story naandika kwa shilingi 500,000. Yaani sijaingia location hapo.
Ah,
Editor 600,000. Bado cameraman anakwambia kwa siku mimi nitachukua shilingi 20,000. Haujakodi na kamera. Kwa hiyo ile ilituumiza. Tukaona sasa tutafanyaje na sisi tuna vipaji. Na mimi ni muigizaji tu. Na mimi tu natumiaga mfano mzuri. Mimi sio producer, mimi sio director, mimi sio mtunzi. Mimi ni muigizaji. Ila kwa sababu nilikosa maproducer wa kuigiza kwenye filamu zao, nikasema nitunge za kwangu niigize mwenyewe. Wewe unasemaje hapo? Kwa leo ukinilaumu utakuwa unakosea. Kwa sababu gani? Nilikuwa natafuta nafasi ya kwenda kuigiza kwa watu. Hawakunipa nafasi. Sio tunaelewa? Lakini mimi ndo napenda na ndo naamini kwenye hilo. Maana yake nifanyeje? Niue kipaji changu? Hapana, nikatafuta namna ya kufanya.
Ni director hapendi mimi nifanye kwa sababu sina hela. Nikajifunza kudirect mwenyewe. Kuedit, nikajifunza kuedit mwenyewe kwa sababu hata humu nimeedit mwenyewe pia. Umeona? Huyu bwana kufanya hivi kuigiza, basi naigiza mwenyewe. Kwa hiyo ni mitaji pia imesababisha kuzalisha waigizaji wengi kuwa maproducer na madirector ambao wale wenye weledi sasa kama madirector walimezwa, kwa sababu hili wimbi ni kubwa sana, wimbi la nne hili ni kubwa sana. Tumekuja kuwameza mpaka madirector wakubwa, kwa sababu ukitengeneza filamu moja kubwa Tanzania ukatumia weledi alafu ukaitoa, siku uliyotoa zinatoka filamu 300 mbaya, hiyo ya kwako nayo ni mbaya tu. Sasa lazima serikali na wadau wakubwa wakae na sisi, wajue tunataka nini kwanza.
Sawa sawa. Je, huoni kama kufanya hivyo mnakuwa mnaidumaza tasnia na mnajidumaza nyewe wenyewe?
Hatudumai, tunakuwa mfano kama mimi 2011, sivyo hivyo nilivyo, napata hela mashallah, watu wananijua. Sasa nimedumaa wapi? Tunatafuta namna ya kujitafuta, kujipigania. Unajua mtu anapojipigania kwenye maisha yake afu ukisema tunadumaza tasnia, sio kweli. Na kipindi ambacho serikali inajinasibu kwamba tasnia imekuwa kwa kasi ni kipindi hiki hiki ambacho sisi tumeingia.
Sawa sawa.
Yaani leo hii ninavyozungumza, ukiwauliza tu tasnia, vile vyombo vinavyoshikilia hii tasnia, watakwambia hakuna kipindi ambacho tasnia imekuwa kama kipindi hiki.
Sawa sawa.
Sasa ukiniambia tunaidumaza wakati sisi ndo tumekuja kuikuza, hapo nashinda kuelewa. Yaani sisi tumekuja kuvunja ukuta. Umeelewa sio? Sasa hapa hapa tulipofika, mfano kama mimi nikwambie tumevunja ukuta kweli, alafu tulitamani kuwa hapa. Mwisho wa siku tulivunja ule ukuta, tulipoingia humo ndani tukaanza kushangaa shangaa. Huku ndo kuna ustaa kweli, ustaa ndo huu, kutengeneza filamu ndo huku. Sasa hapa hapa serikali ishtuke, hawa hawa waliofanya hivyo wamethubutu kwa akili zao, kwa nguvu zao, kwa maarifa yao. Sasa tuwashike mkono wafanye vitu vizuri zaidi. Nadhani hawatopata shida, tumewasaidia kwa kiasi kikubwa.
Sawa sawa.
Yes.
Na mara nyingi sana yani imekuwa kama ni desturi, kila filamu unayoiangalia ya Kitanzania 90% unakuta director ni yule yule msanii ambaye kacheza kwenye hiyo filamu. Sasa kwa nini msisapotiane nyie wenyewe kwa wenyewe? Mfano kwenye hii filamu yako hii, kwa nini ukuamua kumuita Madebe labda aje kukudirect wewe?
Okay. Mimi nikwambie hilo alikuanzia kwenye tunasema kwenye kudirect tu. Hilo lilianza kwa walimu. Sisi tulikuwa tunafundishwa kuigiza kwenye makundi. Walimu wakaacha kufundisha, wakawa makameramani. Wengine wakawa madirector. Kwa nini? Kwa sababu ya mifumo. Unajua mimi miongoni mwa watu ambao niko muda mrefu kwenye hii industry. Ni mimi niko muda mrefu sana. Umeelewa sio? Lakini nilikuwa sijipambanui kwa sababu nina vision. Lakini baadaye vision hizi tulizo nazo, unaona umri unaenda, malengo yako hayatimii, unaamua kufanya ambavyo wengine wanafanya kwa sababu wanafanikiwa, na wewe bora ufanye alafu mtakutana mbele kwa mbele.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili jambo la kusema muigizaji ana direct mwenyewe lilianza kwa walimu. Walimu wetu walikuwa sio waigizaji.
Sawa sawa.
Mimi binafsi nina mwalimu wangu anaitwa Bakari Mtaula. Alikuwa sio muigizaji, lakini anajua kuigiza. Lakini ikija kazi, yeye hata kama tunaenda kukushuti, yeye ni mwalimu, ana stand kwenye ualimu. Hakupata faida kwenye ualimu. Hakupata. Akaona afanyeje? Awe cameraman, ni cameraman mkubwa. Awe director, ni director mkubwa. Awe editor, ni editor mkubwa. Akajikuta anaacha kufundisha, anakwenda makundi yamekufa leo. Na madirector wa kweli watakufa, ndio kile nilichokisema. Madirector wa kweli ambao ndio kazi yao watamezwa na waigizaji madirector. Kwa nini? Kwa sababu walitufungia milango kipindi tunawahitaji. Hawakutufungulia kutufanya marafiki. Umeelewa sio? Mimi nilikwenda sehemu, mimi ninaweza tu kutaja kwa sababu ni ukweli. Mwaka 2017 kama sio 16, mwaka 2007, 2006. Yes, 2007, 2006 niko kidato cha pili. Mimi tayari tumeproduce filamu ya kikundi inaitwa Dunia Duara. Tumeshuti wenyewe, kameramani ni marehemu sasa hivi anaitwa Mboto, alikuja kutushuti na kamera ya Kankoda, tumemlipa. Tukakwama kwenye editing. Nikatoka mimi na mtu mmoja anaitwa Masailo au Juma F Mbega, ndio kikundi hiko kilikuwa cha kwetu. Tukaenda Mwananyamala CCM kwenye kundi la Tuesday Kiangala na divu zetu. Chuzi tulimkuta jamaa mmoja na marasta pale, ndio editor wake kibonge hivi.
Juzi tukaongea naye, akachukua kamera akaweka divu zake akazitazama pale nje, akaweka zile divu akatazama, akasema mimi nitawaeditia hii. Tumekwenda anatuona tuna ndala chafu. Tumechoka kweli kweli. Tunamwomba msaada, anatuambia nitawaeditia hii filamu kwa 600,000. Tukarudi nazo divu zetu tukaziweka, tukaanza kwenda kwenye Pinnacle sasa. Nani anatumia Pinnacle? Tukamtafuta rafiki yetu mmoja anaitwa Mosi Maganza hizi hizo Mlandizi, anashuti harusi. Hii story tu fupi nakupa. Bwana una edit vipi harusi? Tukatafuta Pinnacle, tukawa tunaenda tunajifunza. Tukaedit wenyewe. Umeona shida ilipoanzia? Kwamba tumekosa 600,000 na kazi yetu tunaipenda na kuedit na sisi ni binadamu, kwanza tujifunze wenyewe. Tukatengeneza. Unadhani tutatengeneza ni kitu kizuri? Hatuwezi kutengeneza kitu kizuri kwa wakati huo. Lakini yule angetufungulia milango. Angesema vijana wangu njooni. Kweli hii kazi yenu mmefanya, nitawasaidia. Tafuteni labda kiasi kidogo, lakini pia nitawasaidia hii kazi nitaiedit tu preview, niwaambieni makosa, tutaipeleka hapa, ikifanya hivi tutafanya hivi. Tusingekuwa maeditor leo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na unahisi hili tatizo ni kwamba mmesababisha nyie wenyewe au na serikali pia inachangia kuhusu hili swala?
Hili swali aliulizwa marehemu Kanumba na Salama Jabiri kwenye kipindi cha Mkasi. Aliulizwa kama wewe ulivyoniuliza mimi. Akasema huko nje kuna makelele mengi yanasema filamu zenu zinajirudia, filamu zenu ni zile zile, filamu zenu za mapenzi tu, shida nini? Akasema ukiona chochote kwenye kiwanda cha filamu leo ni juhudi za waigizaji wenyewe.
Sawa sawa.
Mafanikio yote unayoyaona ni juhudi zetu sisi binafsi.
Sawa sawa.
Akasema Nigeria walisapotiwa na makanisa mpaka kufika pale. Kwa nini walisapotiwa? Kwa sababu Nigeria ndio nchi pekee ya Afrika iliyotawaliwa na uchawi. Serikali ikatengeneza kampeni ya kuweka kila baada ya nyumba 10 kanisa. Makanisa yakapewa uwezo ya waigizaji wafanye kazi, lakini sterling Yesu. Yaani filamu ichezwe mnavyojua, lakini sterling Yesu. Yaani Yesu lazima ashinde kwenye hiyo filamu. Ndio filamu zile tukaletewa sisi uchawi mtupu, lakini Yesu anashinda. Ni juhudi za serikali na makanisa. Sisi Tanzania unapotuona sisi ni juhudi zetu. Maneno yale yalikuja kujirudia kwenye Devil Kingdom. Alitengeneza ile bajeti ni milioni 50, akampelekea Steps akaiogopa. Akasema hapana, hii siwezi kufanya. Juhudi zake binafsi Kanumba alitafuta anapojua yeye, alimshusha Ramsey no, na kazi ikafanyika na ikaenda kufanya vizuri. Na alijitoa kwenda nje kufanya Ghana, wapi kufanya kazi, lengo kuiletea. Ndio alikuwepo Diamond wetu tu, lazima tukubali. Diamond leo nikimtazama anasema anafuata nyayo za Kanumba kwa sababu kuna kipindi walikuwa washikaji. Kwa hiyo ukiniuliza swali hilo na mimi nakujibu kama vile juhudi zote unazotuona tunafanya huku mtaani ni juhudi zetu sisi binafsi. Sisi tunaopambania hapa labda watu watujue sana, sisi wengine at least tumevuka. Lakini ukumbuke kuna watu huku nyuma hata Chanika hawajulikani, lakini waigizaji. Huyu mtu anasikikaje? Ndio maana mimi ni bingwa kusaidia watu wengine. Ni bingwa kwenye hizi filamu. Mimi mtu akija ananiambia fanya filamu yako. Mimi ndo yani kama kuharibu mimi ndo naharibu namba moja. Mtu akija unajua mimi naambia wewe fanya filamu yako kwa sababu mimi nilivyofanya za kwangu nimefanikiwa.
Sawa sawa.
Njoo nikusupport, nikisha kusupport siku ya kwanza ya pili utajua njia kafanya mwenyewe. Ukiharibu ndio unajifunza.
Sawa sawa.
Na ndio philosophy ya maisha yetu. Hata nyumbani anakuambia usiogope. Ukiharibu ndio unajifunza. Darasani tunaambiwa hivyo, uongo? Kwamba wewe jaribu tu, inuka ongea Kiingereza. Ukiharibu usiogope kuchekwa, ndio unajifunza. Basi na sisi tunaitumia hiyo serikali. Tunawaomba mkiona sasa kuna haja ya kufanya vitu vizuri, tushikeni mkono.
Sawa sawa.
Toeni haya matabaka. Toeni hizi dhana ya kwamba kila mtu anaweza kuwa producer. Lakini kama mtu unamkataza siwe producer, unamwandalia mazingira gani mengine? Yeye ni muigizaji, mwambie huwezi kuwa producer, utaigiza hapa, utapata hela hivi. Lakini sasa shida, waigizaji ni wengi, maproducer wachache, na maproducer wao wana watu zao. Wale ambao hawana watu watafanyaje? Ndio wanashuti wenyewe.
Sawa sawa. Na tukirudi hapa kwenye filamu yako ya Ulevi Wangu. Hii filamu ishatoka tayari hapa sokoni.
Yes.
Na vipi mwitikio wa wanunuaji?
Filamu ya Ulevi Wangu imefanya vizuri kwa sababu ni entertainment. Nimefanya ucheshi kidogo, lakini nimezingatia ni watu wajifunze. Kwa hiyo ni filamu ambayo watu wameipenda na imenipa credit kubwa sana kwenye kuigiza, kwa sababu Kipindi mimi nafanya hii kulikuwa na utata. Kipindi nafanya ulevi wangu tayari kuna mtu anaitwa Kobelo Chapombe kwenye filamu, kwenye tamthilia ya nini maneno ya kuambiwa. Kwa mimi mwigizaji mkubwa. Sasa kuna mtu anaitwa Mama Sele, kuna mtu anaitwa Kobelo Chapombe. Kwa hiyo nilivyotakiwa sasa mimi kucheza, akili yangu ikawa kwa watu hao wawili. Nikifanya vibaya, maana yake wale nitakuwa sisi tunapenda ushindani mzuri, wale watakuwa wamenizidi sana. Mwenyewe nilikuwa nasema siwawezi, lakini sitakiwi kuharibu kwenye masuala ya ulevi. Lakini nikasema nimefundishwa abnormal, nikamwomba Mungu nikafanya. Kweli haijatokea mtu kusema uliharibu kwenye ulevi. Kila mtu anasema mwana umefanya vizuri, kwa sababu nilitengeneza ulevi wangu mimi mwenyewe naojua. Sikupita kwenye njia zao. Wale ni kaka zangu kwenye masuala hayo ya ulevi. Kwa na mimi nikaingia nikajikuta nimefanya vizuri. Kwa hiyo filamu imefanya vizuri na watu wanaijua sana ulevi wangu, na kuna watu wengine hata nikipita watanione kwa sababu kuna ka sign nikaweka. Yule mtu anayeuza uza bwana Bachu alikuwa akipita mtaani anapiga nione sijui nini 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 nini. Kwa hiyo ile slogan ikakuwa, umeona? Yes.